Kutoka Marekani, viongozi wa JMAT wote mlioko hapa kuanzia ngazi ya taifa, mkoa na wilaya mliotambulishwa. Leo nimesimama kwenye madhabahu ya Bishop Lilian. Jambo hili si jambo rahisi. Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na ujumbe wangu wa mashehe na wachungaji ambao tumehudhuria hapa, tumehudhuria kwa mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu, dada yetu Bishop Lilian ambaye ni makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania katika wilaya ya Ilala. Mnaweza kushangaa kuona kwamba hawa mashehe vileje Pemba kwa wanasema vileje mashehe hawa kuingia kanisani, lakini tumeingia kanisani kwa misingi hiyo kwamba tumekuja kwa mwana maridhiano mwenzetu, mwana amani mwenzetu, mwana mahusiano mwenzetu ambaye tunasaidiana naye kuwaweka Tanzania au Watanzania pamoja. Ujio wetu hapa sisi kama mashehe hatukuja kuabudu, kwa sababu hapa kwa Waislamu si msikitini, hapa ni kanisani, mahala pa ibada kwa ndugu zetu wa Kristo. Na wala maridhiano tunayoyafanya ieleweke vyema kwamba hatufanyi maridhiano katika imani zetu wala katika dini zetu wala kufanya dini mseto kama wanavyosema wengine kwamba sasa Bishop Lilian anafanya dini mseto na Waislamu, Sheikh Alhadi sasa anafanya dini mseto na Wakristo. Hapana, hakuna swala la dini mseto. Kuna swala la kuwekeana mahusiano na amani ili tuishi vizuri kama Watanzania. Lakum dinukum waliya dini. Qur'ani inasema kwamba nyinyi mna dini yenu, mna mfumo wenu wa namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, na sisi Waislamu pia tuna mfumo wetu na dini yetu namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tunachohubiriana ni kuvumiliana na kustahamiliana. Muislamu hajakatazwa kuja kanisani, na hasa akiwa kiongozi kuja kuzungumza na kiongozi mwenzake, maana yeye ni mchungaji, anawachunga nyinyi, lakini pia mimi ni mchungaji, nachunga watu wa dini yangu. Alafu neno mchungaji hili tulisema leo, nikisema mchungaji Mawinda anaonekana kama ashakuwa Mkristo vile, lakini wewe ni mchungaji, na ni mchungaji kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji. Anatuambia sisi Waislamu, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Sasa Sheikh Mawinda nimekuita mchungaji, usione kama nimekubatiza. Kwa hiyo tunafanya kazi ya mahusiano, kazi ya kuwaleta Watanzania pamoja. Nataka nimwambie nyinyi wa Kristo, sisi Waislamu ni ndugu zenu, sio maadui zenu. Na nataka niwaambie Waislamu, Wakristo ni ndugu zetu, sio maadui zetu.
Masihi Jesus alisema, mwana wa Maryam, katika Waebrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Waislamu si watu, ni watu. Ukiona mhubiri anakufundisha kwamba Muislamu ni adui yako, huyo sio mfuasi wa Yesu, kwa sababu Yesu Masihi alikuwa na upendo, alikuwa na utu, alikuwa na ubinadamu, alikuwa na huruma. Hakuja kufundisha uadui, alikuja kufundisha upendo kwa watu wote. Na ukiona Muislamu anawaambia Waislamu wenzake kwamba Wakristo ni maadui zenu, huyo hajamuelewa Mtume Muhammad, ambaye Qur'ani yake inasema latajidanna ashadda an-nasi adawa lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku walatajidanna ashadda an-nasi mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Hii ni Qur'ani, kwamba utawakuta wale ambao wenye uadui sana na wale walioamini ni Mayahudi na washirikina. Mayahudi ndio ambao walimtenda mabaya Bwana Yesu, na ndio maana nchi kwa nchi zinaweza kupigana, kwa sababu kila mmoja anajiona kwamba yeye ni taifa kwenye eneo lake na mwingine ni taifa kwenye eneo lake. Na hii mipango ambayo iliyopo ya utaifa pia ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il litaarafu. Mwenyezi Mungu anasema nimewafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana kwamba huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, huyu ni Marekani, huyu ni Ethiopia, huyu ni Mwiran, huyu ni Mfaransa. Mwenyezi Mungu ameweka mpango huu, anasema ili mjuane tu, na ameweka makabila mbalimbali ili mjuane tu, sio kama kabila moja lijione lenyewe ni bora kuliko wengine au taifa moja lijione lenyewe ni bora kuliko wengine. Hapana, aliye bora kati yenu, kati ya mataifa na kati ya makabila ni yule ambaye anayemcha Mungu zaidi. Haya ndiyo mafundisho yetu, mafundisho ambayo yanatuleta pamoja. Lakini kuna udugu mwingine, udugu wa imani. Udugu wa imani, Wakristo wao kwa wao ni ndugu, wakiwa kanisani kama hivi, wao kwa wao ni ndugu. Na Waislamu nao wakiwa msikitini kwenye maeneo yao, wao kwa wao ni ndugu. Alafu udugu huo ni mtambuka. Sasa tukitoka nje tunakutana sasa kama binadamu, kwamba Mkristo ni binadamu mwenzangu, Muislamu ni binadamu mwenzangu, Mkristo huyu ni Mtanzania mwenzangu, Muislamu huyu ni Mtanzania mwenzangu. Wote sisi kiasili tuna udugu ambao umegawanyika katika vipengele kadhaa. Hatuna sababu ya kufanyiana uadui. Nimshukuru sana Dr. Bishop Rick, amehubiri kwa mara ya kwanza kwa hisia, nami ninatamani nilikuwa ninaweza kuhubiri kama yeye, lakini mwenzangu ana mazoezi, alikuwa anapiga mpaka hivi, mimi siwezi. Zile zake zile inaonyesha ni mtu wa mazoezi, yuko vizuri. Najua sisi mashehe, nilikuwa naongea na mchungaji Fupe siku moja, ananiambia mashehe nyinyi hamfanyi mazoezi sana kama sisi mashehe, kama sisi wachungaji. Kaambia inawezekana, lakini sisi mazoezi yetu makali.
Kwa sababu tuna zaidi ya mmoja, tuna mazoezi makubwa kweli. Nikamwambia mchungaji, kumbe wewe endelea na mazoezi yako, mimi naendelea na mazoezi yako. Kwa hiyo Bishop pale anaonekana yuko fit. Nimemuona kwenye mahubiri yake. Kwa hiyo muhimu ni kwamba sisi tumekuja hapa kama nilivyoeleza kwamba tumekuja katika sura ya maridhiano na kuhubiriana amani. Huko nyuma ilikuwa si jambo rahisi nyinyi Wakristo kukaribisha hapa msikitini, hapa kanisani, msingeweza. Lakini kwa nini mmeweza? Kwa sababu tumeanza kuzungumza pamoja, mkaona kwamba Waislamu ni ndugu zetu, tunaweza kuwakaribisha kanisani. Na sisi pia tusingeweza kuja, lakini baada ya kuzungumza na kuona hapana, tunakwenda kwa lengo gani? Tunakwenda kujenga mahusiano, kuondosha chuki kati yetu, kujenga upendo kama Watanzania, tuendelee kuishi kwa amani, tunakuja. Kwa hiyo mafundisho yetu haya ya dini zetu yanatuelekeza vizuri, lakini katika kila dini tusisahau, sisi tunawaita, kuna watu wanaitwa mutashaddidini, ni watu wapo katika kila dini, yaani watu wenye misimamo mikali. Mtu mwenye msimamo mkali hawezi kukubali shehe aingie huko. Hawa watu wa kanzu kanzu na ndevu zao wanafuata nini? Toka lini? Imekuwaje kama mawinda unaingia kanisani? Mnaleta watu wa majini majini humu ndani? Isingewezekana kabisa. Watu wenye misimamo mikali. Na kwa upande wa Waislamu wanasemaje? Ah, nyinyi mnawezaje kwenda kwa wale? Mnakwenda kwa wale watu wale, alafu wanataja sifa mbaya mbaya. Isingewezekana. Kwa hiyo dini zote hawa watu wapo, upande wa Waislamu wapo, upande wa Wakristo wapo, lakini sisi tuongozwe na maandiko, tuongozwe na maandiko. Jesus Masihi anasema nini? Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Hao wote wametuleta katika umoja, katika ubinadamu. Ikifika wakati wa ibada, kila mtu anamwabudu Mola wake kwa namna yake. Lakini tunapoishi kama Watanzania na sura hii, bila shaka Mheshimiwa DC, mwakilishi Mheshimiwa Kheri, serikali inatulia, serikali yetu inapata amani wakiona viongozi wa dini na waumini hawa ambao ndio raia wanaelewana, wana mshikamano, chokochoko za kidini hazipo. Tunaipa amani serikali, lakini pia tunajipa amani sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Bishop Lilian leo na nimpe hongera, nimpe hongera. Amesimikwa rasmi leo na mimi nimeshuhudia, na yeye ni kiongozi ambaye sisi tunamtambua katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ni kiongozi msikivu, kiongozi ana ueledi mkubwa, ana elimu kubwa, ana uwezo mkubwa. Hamjapoteza, mmepata mtu sahihi katika kuongoza kanisa lenu, ambaye pia anawakilisha jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mimi namshukuru sana Bishop, na sisi kama alivyosema mratibu wetu Bi Fatma Kiklis, tutakuandalia hafla maalum. Tutakuandalia hafla maalum kwa maana ya shughuli maalum, tutakupa zawadi yetu kama wana JMAT. Tunakupenda sana. We love you. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa leo ni siku yake, Na ratiba ni ndefu, itoshe niseme Mungu awabariki sana, Mungu awape amani ya kweli na kadhalika, aendelee kuidumisha amani ya Tanzania. Nashukuru.